Kila mmoja simama pale ulipo, ama ukiweza kupiga magoti, endelea kuyainua hayo macho mbele za Mungu kaa vile unavyoweza. Inua macho yako mbele za Bwana. Ribo satarabakoria satarabasika. Yesu, ninaleta macho yangu mbele zako, ninaleta macho yangu ya kiroho mbele zako. Yale majira yamefika Bwana kuona zaidi ya tai, yale majira ya kuona zaidi ya tai yamefika, yale majira ya kuona zaidi ya tai Bwana, tukaone kilomita kwa kilomita. Rapaseterebosika mandarabasata rika mandarabasata rabasika rika mandarabasata rabasika rika mandarabasata rabasika rika satarabakoriandarabasata rima satarabasekerebosata rika satarabasekerebokoria rika satarabasekerebokoria rima satarabakoria sika rapakoriandorobosekerebokoria. Endelea, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye hayo macho, ita damu ya Yesu kwenye hayo macho sasa, ita damu ya Yesu, mwambie Yesu, ninaomba toba, labda kuna hatia kwenye ukoo wangu, labda kuna dhambi katika familia ambayo imesababisha tusione katika ulimwengu wa roho, kuna dhambi imesababisha tusione, labda na mimi ni Bartolomayo, mimi ni mwombaji lakini kipofu, ndio maana mambo yanatokea ghafla. Nami nakuja mbele zako sasa Yesu, ninaomba korobasatarabakoria ndarabasata kandarabasata rabasika karabasatarabakoria kandarabasata rabasika kandarabasata rabakoria ndarabasata karabasata rabakoria kandarabasata rabasika orimasata rabasike mandarabasata karabasata mandarabasaya karabasata karabasata mandarabasaya kandarabasata mandarabasika kandarabasata mandarabasaya karabasata mandarabasika. Katika jina la Yesu Kristo, ninaita damu yako Yesu, ninaomba macho yangu ya roho yatiwe moto, ninaomba macho yangu ya roho yatiwe moto korabasata. Ninaomba akiba za silaha kwenye macho, ninaomba akiba za silaha zako kwenye macho, ninaomba magala ya silaha yakatokee kwenye macho yangu, hasira yako ikawake kwenye macho yangu, moto wako ukawake kwenye macho yangu. Karabasatarabakoria, nijapomtazama adui akateketee na moto. Karabasata mandarabasaya kandarabashatarabasika kandarabasata mandarabasaya karabasata mandarabasaya mandarabakoria kandarabasata mandarabasika kandarabasata mandarabasaya karabasata mandarabasika. Endelea kuomba mtakatifu, endelea kuombea hayo macho yako, endelea kuyatakasa. Takasa mfumo wako wa taarifa kwa damu ya Yesu, takasa mfumo wako wa taarifa kwa damu ya Yesu.
Rimashatarabasikeribokori. Kanisa, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninaomba kila mfumo wa taarifa wa kiroho ulioniumbia ukakae kama ulivyoamua wewe kupitia damu ya Yesu, nikaone kama anavyoona Yesu, kama anavyoona Yesu. Anachotaka Mungu nikione ndicho nikakione, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikaone kwa wakati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ripashatarabakoria shatarabasika. Endelea, kuna watu wakiombea macho watasikia nguvu za Mungu, utasikia nguvu za ajabu unapoyaombea macho, maana ndio eneo lako hilo Mungu amelikusudia, hilo ndio eneo lako Mungu amelikusudia. Endelea, usisahau kuondoa magamba ya nyoka popote ulipoondoa nyoka. Karabasata mandarabasata kandarabasata rabasika. Labda joka lilikuwa linatembea tumboni na sasa limetoka tumboni, lakini limeacha fremu yake. Mwambie Yesu, ninatuma moto wako ukateketeze sasa. Ninaondoa uhalali kwa damu ya Yesu, kila trace ya joka aliyoiondoa ambayo itaruhusu joka lingine kuja. Orabasata mandorobosata kandarabasata rabasika. Jifunze vita, jifunze vita, endelea kuomba. Kuna moto unashuka juu ya watu kama shaba, ninaona kuna moto unashuka. Yesu anakupeleka kiwango kingine. Karabasata mandorobosaya kandarabasata mandarabasika indarabasata rabasia indarabasata rabakoria ndarabasaya karabasandarabakoria kandarabasata rabakoria sika. Yesu, achilia roho ya maombi, praise. Achilia roho ya maombi kwenye vyombo, achilia roho ya maombi kwa wapiga vyombo, achilia roho ya maombi kwa watu wa media. Wote tukashikamane katika maombi, wote tukawe waombaji, wote tukawe waombaji, kanisa likawe la waombaji, maana Biblia inasema nyumba yangu ya mwisho nitaijaza sala, nyumba yangu ya mwisho nitaijaza sala.
Maana itaitwa nyumba ya mataifa yote, itaitwa nyumba ya mataifa yote. Kuna viganja na visikia vinawasha moto, hivyo viganja Yesu anataka kuvitumia, hiyo mikono Yesu anataka kuitumia. Yesu ninakariandarabasika karabasandarabakoриazika. Tunakataa roho ya mirathi, tunakataa walinzi wa kiroho wa kishetani, tunawafyeka kwa jina la Yesu. Walinzi ngono, walinzi zinaa, korabashatarabasika, walinzi nyoka, walinzi vyakula, tunawakataa kwa jina la Yesu. Ninatakasa boma la mtu huyo, ninatakasa nyumba yake, ninatakasa nyumba ya kijana huyo, ninatakasa nyumba ya mama huyo, ninatakasa hiyo nyumba. Ninaona habari njema, ninatuma damu ya Yesu kwenye hizo habari njema. Ikoria mandarabashata, ikoria mandarabashata rabasika, karabashandarabakoria, kandarabashata rabasika.
Endelea kanisa, endelea. Endelea, yafungue hayo macho sasa. Ni vita, ni vita Yesu ameshayaachilia, usikubali. Ni vita, simama kwenye hiyo vita kiuaminifu. Mwambie Yesu, fungua hisi zangu za kiroho, ulimwengu wangu wa roho ni kukawe hai sana. Rapasheterebosika, rapasheterebosika, mandarabasika,
Karabashata mandarabasaya, kandarabashata mandarabasika, karabashata mandarabasaya, kandarabashata mandarabasika, indarabakoria saka, indarabakoria mandarabaka, indarabakoria saka.
Endelea kuombea hiyo biashara yako, mwambie Yesu akakusaidia kuionea hiyo biashara, ukasaidiwe ukaionea hiyo huduma.
Korabashata mandorobosaya.
Shetani anapambana kuua maono ya mtu, maana hayo maono yakitokea atakuwa katika wakati mgumu sana. Usiache sasa, yainue hayo maono sasa, yainue hayo maono, yainue hayo maono.
Karabashata mandorobosaya. Ramasatarabasika, Ramasatarabakoria ndarabasaya, Kandarabasatarabasika, Kandarabasatarabasia. Ninaona pete mfano wa nyoka kwenye kidole cha mtu. Ninatuma damu ya Yesu kwenye hicho kidole, hicho kidole cha pete, hiyo pete mfano wa nyoka, hiyo roho ya nyoka kwenye familia, hiyo roho ya mizimu ya nyoka, mizimu ya watu waliokufa muda mrefu. Ninatuma damu ya Yesu kwenye hiyo roho. Haya, moto wa Yesu kwake, moto wa Yesu kwake. Ninatuma moto wa Yesu wake mara saba. Ninatuma moto wa Yesu wake mara saba. Karabashata mandorobosaya, kandarabashata mandorobosaya, kandarabashata. Ninaona nyoka tena kwenye kidole. Ninatuma moto kwenye kidole mara saba. Ninatuma kombora la moto kwenye kidole. Haya malaika, kata hicho kidole, kata huyo nyoka kwenye kidole, kata huyo chatu kwenye kidole, kata huyo chatu kwenye kidole. Karabayandarabakoria, kandarabashata rabasika, karabashata, kandarabashata rabasika, kandarabashata rabakoria, koramayanda, karabashata rabakoria, ndarabashata, indarabakoria saka, orabashata mandorobokoria, kandarabashata rabasika, kandarabashata rabakoria, kandarabashata rabasia, kandarabashata rabakoria sika, koramayata, korabayata mandorobosaya, kandarabashata rabasika, kandarabashata rabakoria, ndarabasata, indarabakoria saka, indarabakoria mandarabashata rabasika. Kuna pepo wawili wanalipuka hapo katikati, kuna pepo wawili wanalipuka, hao waliokamata nyota, waliokamata nyota yako, waliokamata jina la mwisho, waliokamata huduma yako, waliokamata uzao wako. Karabayandarabakoria, kandarabayandarabasata, kandarabayandarabakoria, ndarabasaya, kandarabasanda, kandarabasandarabakoria, kandarabasata, nyang'anya huyo mama mtoto, kandarabasatarabakoria, kandarabashatarabasika, mandarabasaya, karamayandarabasika, kandarabasatarabakoria, ndarabasaya. Yesu, ninashambulia roho ya uchawi, ninashambulia roho ya uaguzi, ninashambulia sasa roho anayekamata pesa za huyo mtu, roho anayekamata macho ya huyo mtu, kwa sababu akiona rohoni atakuwa na nguvu sana.
Ramashatarabakoria, Rimashatarabaseki ribokoria ndarabosakarabakoria, Riboshatarabakoria ndarabasatarabakoria, Riboshatarabakoria ndarabasatarabakoria. Yes, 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 yes. Mikono iweke mfano wa kupokea. Kuna kitu kinatokea. Haya, kila aliyeinua hiyo mikono, moto umguse, moto, moto mguse, moto mguse.
Moto mguse, asiachwe mtu, asiachwe, asiachwe, asiachwe. Nasikia mighty deliverance kwa mtu, nasikia mighty deliverance, mighty deliverance. Kuna kitu wanazuia kwenye macho yako, kuna kitu wanazuia kwenye macho, hata ya kimwili wanayashambulia, hata ya kimwili wanayashambulia. Haya, yoyote anayezuia macho yako, yoyote aliyeshika macho yako, yoyote anayeonea macho yako kwenye familia, nabii wa uongo anayeonea macho yako, ninatuma moto kwenye macho, moto kwenye macho, moto kwenye macho, moto kwenye macho. Haya, yoyote aliyekamata nyota yako kwa sababu una macho ya rohoni, ninatuma moto kwenye macho yako ya rohoni, ninatuma moto mara saba. Fire! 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 Haya, moto wake kwenye macho yenu, moto wa Yesu wake mara saba, moto wa Yesu wake mara saba. Karababababababababa. Kolea moto, kolea moto. Yoyote aliyekushikilia macho yako, yoyote aliyeshikilia macho yako ya rohoni, yoyote aliyeshika pesa yako kwa sababu una kibali, kwa sababu ya macho, una kibali kwa sababu ya macho, una kibali kwa sababu ya hayo macho. Yoyote aliyekamata macho, yoyote aliyekamata hayo macho, yoyote aliyekamata hayo macho, hapa walipokaa pakatikiswa, waliposimama pakatikiswa. Karabashatara makoria, kandarabashatarabasika, karamayata, karabashatarabakoria, ndarabashata, kandarabashatarabasika.
Weka hiyo mikono kama unaielekea madhabahu. Biblia inasema kuzimu haitalishinda kanisa. Sema, Bwana Yesu, ninajishikamanisha na moto wako ulio kwenye hiyo madhabahu, hii madhabahu ya Yadah. Yes, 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 yes. Una nguvu nyingi sana za kiroho. Wanakupinga kwa sababu ya hayo macho. Wa hayo macho, hayo macho. Anayechukua macho yako amechukua nyota. Aliyechukua hiyo nyota amechukua huo utajiri. Aliyechukua hiyo nyota amechukua na huo utajiri. Haya, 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 haya. Moto wa Yesu pite, moto pite mara saba. Moto wa Yesu pite mara saba. Moto wa Yesu pite mara saba. Moto wa Yesu pite mara saba. Aliyekamata macho yako amekamata na nyota yako. Aliyetaka kufunga na wewe ndoa ili achukue macho yako, itika, itika. Fire!
Aliyechukua hayo macho, aliyechukua hayo macho. Una macho makali ya kiroho, una macho unaona. Kuna ministry ya kuona,
Kuna ministry ya kuona huduma, unaona malaika wakiwepo, unaona. Yesu, ninatuma moto wako kwenye hayo macho, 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 ninatuma moto wako kwenye hayo macho. Haya, uko nyuma, ninatuma moto pale katikati, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatuma moto mara saba. Karabasata mandorobosata kandarabasata rabasia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninapokea moto wako, ninapokea nguvu yako ya urejesho. Jicho langu, mboni yangu, mishipa yangu, zawadi yangu ya kiroho. Rako, rako, ri, riko korika rako.
Aliyekaa msaidie mtoto, aliyekaa msaidie mtoto na huyo aliyesimama. Rakokosia rika mande mandorobosia. Yes, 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 yes. Fire! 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 In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Itika, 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 kaka, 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 kaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yoyote aliyefungiwa macho yake ya kiroho, yoyote aliyefungiwa macho yake ya kiroho asione ndani na nje ya kanisa,
yoyote mwenye macho ya kiroho ambayo yanazuiwa, yoyote mwenye macho ya kiroho, mwenye huduma ya kuona inayozuiwa, ninatuma moto kwenye macho, ninatuma moto kwenye macho katika jina la Yesu, ninatuma makombora ya moto katika jina la Yesu.
Rabasheterebokoria rapokoria ndorobosika rapakoria ndorobosika. Aliyeshika hayo macho, malaika koleza moto, koleza moto, koleza moto,
Koleza moto, koleza moto kwenye macho, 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 katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeshikiwa macho yake pale nyuma kabisa karibu na feni, ninatuma makombora ya moto. Malaika shika hayo macho, ninatuma moto kwenye macho, ninatuma moto kwenye macho katika jina la Yesu.
Macho, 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 macho. Watu wa umu wanaona sana, waumini wa Yadah wanaona sana, wana praise wa Yadah wanaona, wanaona, lakini wanaibiwa maono. Kinga tena mikono, kuna moto unaachiwa, kuna wimbi la moto linapita, sio la kawaida. Kuna wimbi la moto linapita, kuna wimbi la moto linapita, kuna wimbi la moto linapita. Wameshika macho yako mgodini, wameshika macho yako njia panda, wameshika macho popote pale makaburini.
Yoyote aliyezikiwa macho njia panda, yoyote aliyezikiwa macho kaburini, yoyote waliyemshikilia njia panda ulipopita, waliokukamatia kaburini, waliokukamatia mgodini, walioshika kiti chako kikubwa, waliokamata kazi kubwa, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma moto kwenye macho hayo. Macho kamatwa, hayo macho yaliyokamatwa, hayo macho yaliyokamatwa, ninatuma moto kwenye macho.
Macho, macho yazidi kukolea moto. Naona kuna watu wawili wana vibali vikubwa, vibali vikubwa, vibali vikubwa, lakini vimeshikiliwa kwenye viti. Na waona kama wamefungwa kamba kwenye viti, hawawezi kupiga hatua.
Wakipata kazi wanatamani kuacha, wakipata pesa wanatamani kufa, wakipata pesa na shida zinakuja. Ukitoka kucheka unalia sana, ukitoka kucheka unalia kuliko ulivyocheka. Haya, yoyote aliyeshika haya macho, yoyote aliyeshika haya macho, yoyote ambaye akipata pesa inakuja na majuto, ninatuma moto kwenye macho, natuma moto kwenye macho, ninatuma moto kwenye macho. Waliokuibia mtazamo wako, waliokuibia macho yako, waliosababisha macho ya vilie damu, yoyote aliyesababisha macho ya vilie damu, yoyote aliyesababisha ukaumwa, ninatuma moto kwenye macho mara saba, ninatuma moto mizimu iliyokamata macho, ninakatakata system ya mizimu iliyokamata macho kwa jina la Yesu, ninakatakata hiyo mizimu.
Moto wa Yesu upite kwenye macho mara saba. Pita Yesu, pita, pita zaidi hapo. Pita bado, pita, pita zaidi bado. Bado kuna watu wana perception ya tofauti sana, wana perception mbaya kwa sababu ya macho yao.
Ya rabashata rabashika, hicho kidole kilichoshikiliwa na jini maaba, hiyo nyota iliyoshikwa na jini maaba, linatuma moto kwa huyo jini maaba, linavunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu, linavunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu, linavunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu, linavunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekuwa kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna mtu alimkataa mtu, na ulivyomkataa ukaanza kumuota, akaanza kuja ndotoni. Yoyote anayekujia ndotoni ambaye ulishawahi kumuona mwilini, yoyote uliyeona picha yake akatoka kwenye picha akahamia kwenye uhalisia, ninatuma moto kwenye ile picha, ninakutenga naye kwenye ile picha, ninamkatakata
vipande, ninakatakata kwa jina la Yesu, ninakatakata hizo nguvu za giza. Kuna malaika na Bwana ameshuka, ninatuma moto kwa jina la Yesu kanisa zima, ninatuma moto kanisa zima kwa jina la Yesu. Ninatibua hiyo madhabahu, ninatibua hiyo madhabahu, ninasambaratisha hiyo madhabahu, napiga makombora Kigamboni, napiga makombora kwenye madhabahu za Lucifer, ninapiga makombora, ninapiga makombora kwa jina la Yesu. Ninatuma mishale ya faraka kwenye madhabahu za manabii wa shetani, ninatuma madhabahu hizo zikasambaratike, ninasambaratisha hizo madhabahu, ninasambaratisha hizo madhabahu, ninasambaratisha hizo madhabahu.
Ramashataraba rabashatarabokoria karabashata. Yesu, natuma damu yako, natuma damu yako, natuma damu yako. Moto, moto upite, moto upite, moto upite mara saba zaidi hapo. Moto wa Yesu upite, moto upite, moto wa Yesu upite, moto upite,
moto wa Yesu upite. Ninatuma huo moto, naambukiza huo moto, ninaambukiza huo moto kuanzia utosi mpaka unyayo. Yoyote aliyekushikilia kwenye ofisi, yoyote aliyeshika kiti chako, yoyote aliyeshika nyota zako, yoyote aliyeshika kitu chako, ninatuma moto wa Yesu kwenye hicho kiti, hicho kiti kilichokamatwa muda mrefu, hicho kiti miaka 4, hicho kiti miaka 4. Yesu, ninaona kiti kimeshikwa kwa kipindi cha miaka 4. Ninatuma moto kitini, moto kitini, moto kitini, moto wa Yesu mfululizo kitini, moto kitini, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kiti, kiti, kiti kilichoshikwa, kiti, kiti cha ndoa, kiti cha ndoa, kiti cha ndoa, kiti cha elimu, elimu na ndoa, elimu, Elimu iliyoshikwa, elimu uliyetakiwa kuwa na PhD lakini wanakuzuia, uliyetakiwa kuwa na masters lakini wanakuzuia. Kuna mtu alitakiwa kuwa na degree ya sheria muda mrefu lakini wanakupiga chenga. Yoyote anayepigwa chenga na degree yake, yoyote anayepigwa chenga na kitu chake, ninatuma moto kwenye sheria yako, natuma moto kwenye sheria. Haya, miguu yako iwake moto sasa, mikono yako iwake moto. Ulitakiwa kusoma, wewe ulitakiwa kusoma, wewe ulitakiwa kusoma. Haya, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake. Yoyote aliyekuzuia shule, yoyote aliyezuia sasa upo pale ulipo.
Elimu, elimu, sheria, elimu, elimu. Nasikia sheria, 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 sheria. A very wealthy advocate, a very powerful advocate. Waliokuwekea beria chuo, ukabadilisha kozi, ukasoma usiokusudia. Yesu, natuma moto kwenye kozi, natuma damu ya Yesu kwenye kozi, natuma damu ya Yesu pale kwa kina Hudson, ninatuma damu ya Yesu kwenye ukoo wako, natuma damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Haya, moto upite, moto wa Yesu upite kwenye jina la baba yako, kwenye jina la mama yako.
Ninatuma damu ya Yesu, moto, moto wa Yesu upite. Ukoo huo, ukoo huo, ukoo huo, ukoo, ukoo, upande wa baba, upande wa baba pawake moto,
upande wa baba pawake moto. Haya, kwenye hiyo miguu unayopiga pawake moto, waka moto, waka moto, waka moto. Malaika, washa moto hiyo miguu sana, washa moto. Macho yake hatakiwi kuvaa miwani, wanapiga vita macho kwa sababu yanatakiwa kuona. Haya, pita moto, pita moto, pite moto, pite moto wa Yesu, pite moto wa Yesu, pite moto wa Yesu, pite sana, moto wa Yesu pite. Wanaokuzuia kupiga hatua, wanaokuzuia kufanya hiyo kazi kubwa, wanaokuzuia sasa, ninatuma makombora ya moto. Yeyote anayezuia mshahara, yeyote anayezuia mshahara, katika jina la Yesu Kristo ninasambaratisha
mshahara, mshahara, mishahara mikubwa, mishahara ya seven figure,
mishahara ya seven figure, mishahara ya seven figure, mishahara ya seven figure inayozuiwa kwenye familia, asitokee mtu wa seven figure. Ninatuma makombora ya Yesu Kristo, ninapiga madhabahu ya nabii wa uongo, ninapiga madhabahu ya manabii wa kishetani, ninasambaratisha madhabahu, nasambaratisha madhabahu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo.
Yesu, ninatuma moto kwenye hiyo sheria, ninatuma moto kwenye CPA yake, ninatuma moto.
Kuna mtu anatakiwa mpaka saizi kuwa advocate mkubwa. Kuna mtu anazuiwa kusoma sheria, kuna mtu anazuiwa kupata CPA, baria zilizowekwa asisome masters.
Mtu aliyewekewa baria asisome masters. Yoyote aliyewekewa beria kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, yoyote mwenye beria tumboni, wanayemzuia tumboni, wanayemzuia tumboni, Yesu, ninatuma moto ndani ya tumbo, ninatuma moto upande wa baba, kwenye upande wa baba, kwa jina la Yesu.
Hayo magonjwa ya kujirudia kwa wazazi, magonjwa ya kujirudia kwa wazazi, magonjwa ya kujirudia kwa wazazi. Ninatuma damu ya Yesu kwa wazee, ninatuma damu ya Yesu upande wa baba, ninatuma damu ya Yesu upande wa baba yako, ninatuma damu ya Yesu pale upande wa baba palipokuwa na roho ya hasara,
roho ya kupata watu wasio sahihi, hiyo roho inayokufuatilia na wewe ukotokea kwa baba, hicho kitu kikatike, kionone, kiondoke kwa jina la Yesu.
Ninavunja kwa jina la Yesu. Ribo satarabakoria, ribo satarabasika mandorobosaya, rabasatabakoria saka. Ninavunja madhabahu za kuzimu, ninavunja madhabahu za giza, ninavunja roho ya ushauri wa kishetani, roho inayokuletea ushauri usio sahihi. Kuna mtu anaambiwa aache nyumba yake aondoke, anaambiwa atoke sehemu aache. Yesu, ninavunja huo ushauri usio sahihi, huo ushauri unaotoka na shetani ili utangetange, ninauondoa kwa huyo mtu kwa jina la Yesu. Ribo satarabakoria, ribo satarabasika. Ninagusa kizazi hichi kwenye ulimwengu wa roho, ninagusa tumbo lake, ninatamka ndoa kwa jina la Yesu.
Ribo satarabakoria siki, ribo satarabakoria, rima satarabasika. Katika jina la Yesu Kristo ninatuma damu ya Yesu, natuma moto wa Yesu kwenye ngozi, ninatuma moto wa Yesu kwenye ngozi, ninavunja mizimu, mizimu ya hiyo familia naivunja kwa jina la Yesu, ninaivunja vunja vipande vipande mizimu, ninaikemea kwa jina la Yesu. Funguka. Ribo satarabaseke ribokoria, ribo satarabaseke, toka, toeka,
Toweka unayemzuia kusonga mbele, unayezuia hatua anayotakiwa kupiga, unayemsumbua, roho ya kusumbuka, roho ya kutangatanga, toka kwa jina la Yesu, toka, chomoka kwa jina la Yesu. Ribo shatarabakuria, ribo shatarabakuria sika. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu,
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina. Kama kuna mtu anataka kuokoka, kuokoka sio dini mpya, ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yako. Kama upo hapo unataka kuokoka ama nje, karibu mbele. Karibu uokoke, umpokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yako. Karibu na kusubiri. Karibu ambayo unataka kuokoka. Makofi kwa Yesu. Milele na milele. Hayo makofi hayatoshi, mbinguni kuna shangwe kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wameamua kuokoka. Kama kuna mwingine yuko nje ama ndani anataka pia kuokoka pamoja nao, yarudia haya maneno na utafanyika mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase, natubia dhambi zangu zote nilizokutendea tangu utoto mpaka hivi leo. Naomba unifutie dhambi ya asili kwa damu yako Yesu. Nisamehe, nitakase. Roho Mtakatifu, ingia ndani ya moyo wangu, fanya makao, nifanye mtu wa tofauti. Ponya mwili wangu, ponya nafsi yangu, ponya roho yangu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inua mikono yako kama unapokea, niombe. Baba, ninawaleta watu waliookoka nje na ndani ya kanisa mikononi mwako. Ninashusha saizi kisulisuli chako na moto wako. Ninashusha moto wako juu yao sasa. Ninashusha moto wako juu yao sasa. Chochote kinachowazuia leo ndio mwisho. Ninawakabidhi kwako kwa jina la Yesu. Moto ushuke juu yao. Yes, moto, moto mpaka kule kwenye gari, moto, moto wa Yesu ushuke, moto, moto ushuke, moto wa Yesu kwa huyu mama, moto wa Yesu kwa huyu mama, moto wa Yesu kwa huyu mama, moto wa Yesu mpaka kule nje, moto wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninawakabidhi watu wao mikononi mwako. Mizimu ya kwao ikawaachie leo, maroho ya kwao yakawaachie leo. Ninawakabidhi kwako, ninakatisha wa mstari wa mauti. Toka, ondoka, ndio mwisho, ndio mwisho, ndio mwisho, ndio mwisho, ndio mwisho, ndio mwisho, katika jina la Yesu. Milango ya kuzimu ifunguke ikazipokea hizo roho zikateketee kwa jina la Yesu. Chomoka. Roho Mtakatifu, na kukabidhi hawa watu, na waondolea dhambi ya asili, ninaingiza Roho Mtakatifu ndani yao. Amen. Watu mlio huko nyuma, inua mkono wako wa kulia, alafu fumba macho, sema asante Yesu. Sema tu asante Yesu. Sema kwa imani kabisa. Sema kwa imani, kuna kitu kinatokea. Kuna mtu katikati ya hizi asante, macho kuna kitu kitatokea kwenye macho. Kuna reaction inatokea. Be ready. Yes. Yes, sema asante Yesu. Yesu, asante kwa ajili ya huyo kaka. Asante kwa ajili ya huyo mama. Asante kwa ajili ya huyo dada hapo. Asante kwa ajili ya huyo mtu mkuu. Asante kwa ajili ya wale vijana watu wakuu. Asante kwa kuwa umewainua, huduma zao zimekuwa tofauti. Yes.
Wakati huu ninavyotamka, ninashusha nguvu za Roho Mtakatifu za kuomba kwa lugha na za kuomba kwa Roho, ili wanapotoka hapa wakaombe na kumeditate kama nilivyosema. Maana nimefundisha mbinu mbili za kufungua macho ya kiroho, ni kwa kupitia tafakari na kuomba kwa lugha. Ninaomba nilivyovifundisha viachiwe. Yes, yes, yes. Kuna mtu atasikia mkono wake unawaka, mikono yake inawaka moto. Kuna mikono itawaka moto, hautaweza kujizuia pale katikati. Kuna mtu anawaka moto hapa mbele yangu hapo. Yes. Kuna watu watawaka moto mikono yao, na wanapowaka hiyo mikono yao wanawasha na macho yao. Msaidie miwani yake, msaidie miwani yake. Yes, yes, yes. Moto unaowaka ni kwa ajili ya macho. Kuna watu watasikia macho yanawasha kama wanafikicha. Rapa koria saka riko rako kosia ripa kokosia. Yes, yes, yes. Mpaka wale kijana wa mwisho pa kabisa karibu na ile speaker. Yes, Mungu umeweka huduma kubwa ndani yake, umeweka utumishi mkubwa ndani yake, na kwa kadiri ya utumishi uliouweka lazima aone, lazima aone, lazima aone, lazima aone. Yes, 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 yes. Aone sana, aone sana. Upande huu wangu wa kushoto kuna huduma za kuona mpaka malaika watakuwa wakishuka kwenye ibada, unajua, wakiwepo ibadani, unajua. Yes, yes, hisi za kiroho, hisi za kiroho, macho ya kiroho pale, kaka wa mwisho kabisa, huyu mama aliyebeba mtoto. Yes, hisi za kiroho, hisi za kiroho. Watu watakuwa wanaiona ibada kabla haijatokea, watu watakuwa wanaiona ibada. Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, yes. Mtakuwa mnaona bado kuna watu kama watano. Yes. Hapo hiyo mikono iliyonyoshwa mtakuwa mnaona, mtakuwa mnaona na mtakuwa mnaona uadui, urafiki mtakuwa mnauona. Yes. Huo mkono ulionyoshwa hapo. Yes. Huu upande wangu. Yes. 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 Nguvu za Mungu zipite kwenye mkono kama umeme, kama umeme. Yes, pita Yesu. Pita kwenye hiyo mikono, pita. Pita. Wakifanya kazi njema zikafanikiwe, wakifanya kazi njema zifanikiwe. Yes, yes. Mikono yao hiyo affected na moto wako sasa. Yes. Kuna mtu mkono wake unapowaka moto anaenda kumwekea mtoto wake kichwani, na mtoto pia atakuwa anaona, anakwenda kuwekea ndugu zake. Ndugu zake wamegombana naye, ndugu zake wamejitenga, ndugu zake wamefarakana naye, lakini Yesu kamchagua. Isaya ya 60 mstari wa 15 inasema, kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata hapana mtu aliyepita katikati yako, nitakufanya furaha ya milele na fahari ya vizazi vingi. Yoyote yule aliyeachwa peke yake, mikono yake iwake moto, mikono iwake moto. Ukitoka kwenye ibada utapike mpaka nyongo, utapike uchafu wote utoke, na utaona sana. Walikuwa wanakuzuia kupitia chakula, chakula cha kwenye ndoto. Ukiota unakula uone, ukiota unakula uone. Una kipawa cha biashara, kipawa cha biashara. Haya, pepo toka, pepo toka, pepo toka, kwa jina la Yesu. Kuna sheria naziona LLB, sheria, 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 mihuri ya advocate inayopigwa vita. Rapa koria ndorobosika. Yesu, ninafungulia wanasheria hao mlango, ninafungulia wanasheria milango, ninafungua milango ya sheria, ninafungua milango ya afisa mgavi, ninafungua milango ya akaunti. Akaunti ifunguliwa mlango. Ile kazi ni yako, ile kazi ni yako, ile kazi ni yako, ile kazi ni yako, kwa jina la Yesu. Afisa, afisa ugavi, mhasibu, nafungua mlango wako ukapate kazi zaidi ya 4 ukachague mwenyewe kwa jina la Yesu. Afisa marketing, yes, yes, marketing manager, yes, accounting, kwa jina la Yesu. Toka chomoka, toka funguka, toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Poteza uhalali. Yesu, naomba toba kwa ajili ya huyu mama na afya yake. Yoyote aliyemfunga kiuhalali, ninamnyima uhalali kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Toka pepo kwa jina la Yesu. Funguka wote kwa jina la Yesu. Ninaomba damu yako Yesu ikawe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Katika jina la Yesu ninamwombea mzee kiongozi akafunikwe na ukuta wa moto, akafunikwe pande zote, akafunikwe kwenye gari yake, akafunikwe kwenye kazi zake, pesa yake ikafunikwe na moto. Popote pesa yake itakapokuwepo, moto uwepo. Popote mali yake itakapokuwepo, radi za Mungu ziwepo. Popote nguo zake zilipo, moto wa Mungu ukawepo, nguo zake zikawe shoti na radi. Rakokosia, nafasi ya mzee kiongozi ninaificha ndani ya moto wa Yesu. Nafasi na kiti chake ninazificha ndani ya mbavu ya Yesu iliyochanika. Rako riko rakeke ti rakokosia karikosia, katika jina la Yesu ukafichwe ndani ya kuta za moto, ukafichwe ndani ya mbawa za Mungu, ukafichwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli akufiche. Ninakuficha ndani ya moto. Kila utakapokatiza, ukakatize na malaika wanaofanana na wewe. Mungu akatengeneze malaika wanaofanana na wewe zaidi ya 70. Kila unapopita ukafichwe, ukawachanganye katika jina la Yesu. Wasijue ukiwa Kariakoo, ukaonekane na Posta, ukaonekane na Kunduchi, ukaonekane na Kibaha, ukikatiza kwa mguu, kwengine ukikatiza na gari, kwengine ukikimbia, kwengine ukipita na askari. Kwa jina la Yesu, wisdom ya Mungu ikakulinde, hekima ya Mungu ya siri ikakulinde. Kila anayekupiga mshale akapige malaika wako waliofananishwa na wewe. Rakokosia rakoko. Kuna mikono bado naisikia inawaka moto. Kuna mikono. Mungu naibariki mikono, itapata fedha, italeta fedha nyingi kwako. Ninaibariki hiyo mikono. Ninaomba moto wa kuivunja vunja mizimu ikawe juu ya hiyo mikono. Riko koria makosia, riko kosia, riko koria ndorobosia, riko koria ndorobo, riko ndia, riko koria, riko korianda, rimangenda, rusha, rika shatarapa, rika shata, rika sha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mkafichwe. Kuna watu mnatafutwa, mna uadui, hamjajua kama mna maadui yupo humu ndani. Ninatuma kufichwa, ninatuma kufichwa, impartation ya kufichwa, kama Mungu anavyonificha kila nikatizapo rapa koria saka, na kuficha na wewe, na kuficha kwa moto, macho yako yakaone unapotoka kwenye ibada tu, upekee kuona. Yoyote ambaye ana uadui anatafutwa, ninatuma kufichwa kwa jina la Yesu. Ukafichwe, nguo zako ziwe moto, pesa yako iwe moto. Rako koshatarabakoria, mikono yenu wote ikapate fedha halali katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, moto pite, moto wa Mungu pite, moto wa Mungu na wakatakata adui zako, nakata vichwa saba vya nyoka vinavyokufuatilia, ninakatakata wanaofuatilia viti vya kifalme, wanaofuatilia. Kuna mtu ana kiti cha kifalme, kuna watu mpo mna viti vya kifalme, viti vyenu vya kifalme ndivyo vinavyofuatiliwa, viti vya kifalme ndivyo vinavyofuatiliwa. Ninakatakata wanaofuatilia kiti chako cha kifalme, wanaofuatilia kiti chako kizuri, kiti chako cha enzi. Yoyote ambaye kiti chake cha enzi kinafuatiliwa, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata mara saba kwa jina la Yesu. Yoyote anayefuatilia kiti chako, yoyote anayefuatilia macho yako, yoyote anayezuia macho yako, yoyote anayezuia kiti chako, ukaone majina ya watu, ukaone nyota za watu, ukaone kila kitu cha watu, ukaone kwa jina la Yesu, ukajue wapinzani wakubwa ni nani, ukaone kwa jina la Yesu. Na ufunuo wa mwaka 2025 kwenye macho yako. Karabasatarabakoria, kandarabasatarabakoria, ndarabasatarabakoria, kandarabasatarabakoria, ndarabasatarabasanda, kandarabasatarabakoria, ndarabakanda, kandarabasatarabakoria, mandarabasatarabakoria, ndarabasata. Na ufunuo mwaka ujao kwako utautabiri kama umeuishi. Natuma moto, natuma moto, natuma moto mara saba. I renew the physical body and spiritual. I renew your eyes, I renew your mind, I renew your flames, your flames of fire. Unawaka moto, sio wa blue, sio mwekundu. Namuona mtu anawaka moto mkali, anawaka moto mkali, unawaka moto mkali. Haya, waka moto kuanzia utosi mpaka nyayo, waka huo moto kwa jina la Yesu, waka moto wa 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 Yesu. Zabababababa, bababababa, bababababa, ta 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 ta. Katika jina la Yesu.
Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Mizimu
ondoka kwa jina la Yesu. You are all free in Jesus' mighty name. I bless you in Jesus' name.